Na mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya. Ndani ya studio, daktari na mtaalamu wa lishe wanatufahamisha mengi tu kuhusiana na matatizo ya ngozi hii leo. Tumekuwa tukipokea simu, arafa zenu tukizisoma hapa, daktari akijibu. Hivi sasa nasikia kwamba kuna wakazi wa Garissa ambao pia wanataka kumuuliza daktari nafasi, hivyo basi wacha tuwape fursa.
Ningependa kuchukua fursa hii kuuliza daktari wetu kuhusu maradhi ya ngozi. Vile wale watu wa ng'ambo ama huko uzunguni wanatuambia skin disease. Sasa hapa kwetu zaidi, kando na magonjwa ya kawaida ya ngozi, tunakuwa na magonjwa haya ambayo madaktari wanatuambia ama tunaambiana ni heat rash. Ningependa kujua inasababishwa na nini, na kama ni mambo ya diet ama chakula kile tunakula, tunaweza kujirekebisha kwa kuavoid chakula gani au kuongeza na kula chakula gani.
Na hapa Garissa tuko na shida kubwa kwa sababu watu wengi wamepatikana na hii ugonjwa ya kansa. So ningetaka kuuliza daktari kama anaweza tufafanulia, atuambie kama hii kansa iko na uhusiano na hii joto tunapatana nayo kupitia ile jua ama joto kali ambayo inatupiga, kwa sababu kuna heat rash ambazo huwa zinasumbua watu hapa Northeastern, na imekuwa vigumu kuelewa ni kwa nini ama kuweza kuelewa kiini cha mambo haya.
Ningependa leo daktari atujulishe, je, kuna huu ugonjwa wa foot rot ambao unapata ngozi ya kwenye miguu inafura, inaoza kwa wakazi wengi wa eneo hili. So tungependa daktari atujulishe, je, ni juu ya joto ama ni sababu ipi haswa?
Daktari, maswali kwako hayo. Harara zinazotokana na joto, wengine wanaamini kwamba hali ya joto ni mojawapo ya visababishi vya saratani ya ngozi, na pia lile swali la mwisho lilouliza yule kijana,
Kweli, asante sana kwa maswali kwa watazamaji wetu. So swali la kwanza aliuliza mambo ya heat rash. So saa ingine kwa ngozi ile ukipigwa na jua sana unaweza pata hizo rashes. So sana sana inaweza tokea rashes zinatokea kwa kitu inaitwa photodermatitis. Saa ingine ukichomwa na jua sana, jua ngozi inachomeka unapata hizo rashes, ama inaweza kuwa pia ni hiyo eczema. So sana sana joto lote likipata ngozi sana unapata hizo rashes ambao huwa zinawasha sana. So kutofautisha hii photodermatitis ama tunaita sunburn na hizi zingine huwa zitatokea kwa sehemu ambazo hazijafunikwa na nguo. So utaona mtu atakuwa labda ngozi yake itakuwa nyeusi zaidi kama hadi sehemu ya shingo ama hii sehemu ambayo haijafunikwa na nguo. So ukienda nyumbani jioni unaweza angalia, ukitoa nguo unaweza ona sehemu moja uko rangi tofauti na hii sehemu nyingine uko rangi tofauti. So hiyo inaitwa photodermatitis sunburn.
na ina madhara ya muda mrefu hali hiyo.
Yes.
Wale watu ambao wana tofauti kwenye mwili, huku ni weusi kwa sababu ya jua, ina madhara ile ngozi saa yote kupigwa na jua.
Ndio ina madhara. Hata ndo tumeingia swali, nitamjibu swali la pili alilouliza kama ukichomwa na jua sana inaleta madhara yote ya saratani na mambo kama. So ile ngozi yako ikichomwa na jua sana, ile cells za ngozi zinabadilika kidogo. So zinaleta madhara ya ngozi kama hii cancer, skin cancer na mambo kama hayo. So sana sana skin cancer inaweza pata mtu wa ngozi yote nyeusi ama nyeupe, sema tu kwa watu ambao ngozi nyeupe ama wazungu ngozi yao inachomeka haraka zaidi. Lakini pia watu weusi pia tunaweza pata saratani. So pia tuwe makini. Vitu kama hizo saratani lazima uangalie labda kipele ambacho hakikukua na sasa kimekuwa, mfano kipele chote labda kinabadilika rangi, kimeongezeka, umbo lake limebadilika, labda limeongezeka, ama labda ile kipele wakati unajikuna linatoa damu, mambo kama hayo. So hayo ndo mambo tunaangalia.
Lile swali la mwisho kuhusiana na ugonjwa wa ngozi kwenye miguu.
So ile swali la mwisho aliulizia ugonjwa wa ngozi kwa miguu ni kitu inaitwa tinea pedis. So sana sana huwa inaletwa na joto. So kwa ngozi yetu huwa kuna fungi ambayo inaleta fungal infection. So katikati ya vidole saa ingine kwa sababu ya ile joto ama watu wana sweat sana, katikati ya vidole inafanya ile fungi i multiply zaidi. So hiyo ni fungal infection inaitwa tinea pedis. So huwa ni kitu ugonjwa unaweza tibiwa, so tunampatia dawa za kumeza antifungal na pia za kupaka. Lakini matibabu yake lazima uchukue kwa muda mrefu, kama at least kama Ikae angalau mwezi. Na haya magonjwa pia lazima uangalie kwa makini zaidi, sana sana wakiwa na fungal infection ya miguu. Vile nakuelezea, huwa ngozi ni kama kioo cha magonjwa ambayo yanaendelea ndani ya mwili. So sana sana mtoto akiwa na hiyo fungal infection miguu inaweza kuwa the first sign, ashirio la kwanza la kuonyesha kwamba kuna fungal, kuna diabetes. So lazima uwe makini, anaweza kuwa na historia ugonjwa wa sukari.
Sawa sawa. Kuna swali jingine naarifiwa, sijui linatoka upande gani, mwelekezi wetu atuwekee.
Tunaona ya kwamba wakati mwingine inachoma watu juu hakuna miti, hakuna mahali pa kujificha, so inakuwa hata watu wako na sunburns. Na ningependa kuuliza daktari, ni vipi mtu anaweza kumaintain ngozi yake isije ikaharibiwa na jua?
Nilikuwa nauliza daktari, sana sana unapata mahali mingi Kajiado kuna hii maji ya chumvi ndio inatumika na wakazi wengi, alafu unapata maji watu wakioga nayo unapata wengine wanapata rashes ama wanasikia kaa inawasha, unapata wengine wanajikuna. Kwa nauliza kuna dawa yenye inaweza zuia hayo ama kuna vile maji inaweza treatiwa iache kusababisha hiyo kujikuna ama hiyo rashes kwa mwili?
Nauliza kama hizi magonjwa za ngozi, vile naona watu huku Kajiado tunaambiwa na madaktari tutumie dawa za kienyeji, tuoge na dawa za kienyeji kama ni inatibu, ni ukweli ama inatibu ama haitibu?
Wakati mteja ananyolewa ndevu, pimples inatoka. Hii pimples ikitoka, tunafaa kutumia dawa gani? Na hapa nyuma kwa shingo anatokwa kama pimples, pia anafaa kutumia dawa gani?
Sawa daktari, kazi kwako.
Sasa swali la kwanza aliuliza ni mambo ya kuchomwa na jua sana, ambao ni kitu inaitwa photodermatitis. So kitu ambacho unaweza fanya ndo ngozi yako isije ikaharibika kwa kuchomwa na jua, kuna mafuta inaitwa sunscreen. So ile ningewashauri watu watumie sunscreen inaitwa SPF, something sun protective factor. So kuna nambari wameandika inaitwa 50, 50 plus. So ile itazuia ngozi yako isichomwe na jua kwa muda mrefu.
Ambaye hana uwezo wa kununua sunscreen atumie nini?
Itabidi either anunue hiyo sunscreen ama atafute njia ya kujikinga asichomwe na jua sana.
Vae kofia.
So avae kofia kweli, hivyo nawaelezea kama zile za watalii, avae kofia ndefu hivi. Kama ngozi yako inachomeka na jua sana, uvae t-shirt ndefu kama hii hapa na ufunike ngozi, vitu kama hiyo kwa shingo.
Swali jingine lilouliza lile,
Swali lingine alilouliza ni mambo ya alisema rashes kutokea. Kuna mzee mmoja aliuliza mambo rashes za kutokea huku nyuma ya shingo, ni kitu inaitwa folliculitis. So sana sana huwa wanaume wakienda kunyolewa, ile ngozi nywele akinyolewa ngozi huwa inakwaruzwa, afu inafanya kama anakatika kidogo pale, infection inaingia ambayo inaitwa bacteria, inaitwa bacterial folliculitis. So kila wakati nywele inapomea, ile bacteria hiyo sehemu huwa anasikia kujikuna, so inatokea vipele vipele. Ikitokea muda mrefu ni vitu inafanya kama keloids ina form. Ndio unaona kama kuna wengine wana uvimbe huko nyuma na vitu kama hizo.
na kuna wengine iko paka huku kwenye ndevu, na wanaweza kuepuka vipi pengine hali kama hizo?
Hiyo pia. So hiyo kwamba kuna dawa tunaweza kupatia, hiyo ni inaitwa na bakteria. Kuna dawa tunakupatia, hizo rashes zinaisha, lakini huwa ikitokea kwa muda mrefu inabadilika kuwa kitu kingine ambao unaita kovu, keloids, ina form keloids. So hizo inaweza hitaji matibabu mengine, either hizo kovu zikatwe ama kuna dawa zingine sindano zinadungwa kuzifanya zipungue in size.
Kuhusiana na maji ya chumvi ambayo yanatumika katika sehemu mbalimbali, ule mzee aliuliza
Kweli, so maji ya chumvi sana sana ile itafanya, kwa sababu kile kiwango kikubwa cha chumvi inaweza sababisha mgonjwa aanze kujikuna. So kusema kweli nitaambia tu apunguze either ile muda ambao anakaa kwa bafu, asioge kwa muda mrefu, kwa sababu kuna sehemu zingine ukimwelezea kama sehemu eneo la pwani, ukimwambia mtu asioge na maji ya chumvi na labda hayo ndo maji peke yake, kuchanganya pia anaweza, lakini pia sana sana maji fresh itabidi anunue, si ya kunini.
ama achanganye.
Lakini kama sana sana nitaambia either apunguze huo muda anaoga nao, ama kama ana uwezo wa kununua maji fresh anaweza nunua pia.
Sawa sawa, tusikie nao wakazi wa Kwale wana yapi ya kumuuliza daktari.
Swali langu ni je, ni vyakula vipi inasaidia kutunza ngozi kutokana na kufura, kukua dry, kukua majimaji? Je, daktari, hapo ni vyakula vipi?
Nilikuwa naulizia kuhusu skinny tanks. Kuna rafiki yangu ako na hiyo problem. Nilikuwa naulizia yasababishwa na nini na kama yaweza tibiwa.
Kuna hii magonjwa ambayo watoto wako nayo wengi sana ambayo inaitwa masiringi. Unapata mtoto kwa kichwa hakuna nywele imekatika, yaani mtoto unaangalia unaona kama afya yake si mzuri kabisa. Je, hii ugonjwa huwa inasababishwa na nini?
Daktari, swala la mashilingi hatujazungumzia ngozi ya kichwa, na hiyo by the way inaonekana kuathiri sana watoto na pengine pia kwa kiwango chake watu wazima. Tatizo huwa ni nini na mtu anaweza kutibu vipi hali kama hiyo?
So hiyo kwa huwa ni fungal infection ya kichwa, kwa kizungu tunaita tinea capitis. So huwa ni fungal infection. So sana sana ile fungi huwa inatokea hapo kwa kichwa, kwa nywele. So huwa inafanya eneo la kichwa nywele kukatika. Ndio unapata ile neno wanailita jina mashilingi. So inatokea kimviringo kama hivyo mashilingi. So huwa atahitaji dawa za kumeza, huwa muda wake ni mrefu kidogo, at least atumie dawa ya kumeza kwa mwezi mzima, hizo ndo zitasaidia. Huwa dawa ya kupaka huwa haisaidii sana. So watu wengi wakienda hospitali wanapewa dawa za kupaka, naambia kwamba itasaidia, lakini hii itahitaji dawa ya kumeza sana sana.
Vile vidude vinavyomea kwenye uso navyo tatizo ni nini na vinaweza kuepukika vipi ama kutibika vipi?
Vidude vipi hivi?
Kuna yule dada amesema zile zinazomea.
Nishakuelewa, nishakumbuka skin tags. Alisema neno skin tags. So hizi skin tags huwa sana sana ni genetic. Ukiangalia vizuri watu wako nazo watapata alama alama nyeusi nyeusi sana sana kwa mashavu ama kwa shingo ama pia huwa inatokea kwa makwapa. Ile huwa jina moja inaitwa dermatosis papulosa nigrans ama watu wengine sana sana wanaziita skin tags. So sana sana hizi skin tags ukiangalia uzuri kwa umakini sana, ukiangalia baba, mama ama babu zako watakuwa nazo. So ukifika miaka kama 30 hivi ndo huwa zinaanza kujitokeza zaidi.
Sasa hizo huwa ziko kwenye ngozi ndani ama ni vile ambavyo vinamea?
Vinamea viko tu juu kwa ngozi.
Kuna wengine wanasema ukifunga na uzi huwa vinakatika vyenyewe.
Kweli kuna wengine wanajaribu hivyo, lakini utapata wengine wako na kama 20, 30. So huwa kuna treatment fulani, matibabu fulani watu tunawapatia. Kuna kitu inaitwa electrocautery. So ni kuna kitu watu tunatumia ni kama kalamu, afu huwa zote tunazichoma. So hizo ni vitu hata pia sisi wenyewe tunafanya. So wanawekwa tu gel hii ya nini, kuna cream wanapakwa ya anesthesia ndio kufanya ile sehemu ikifanywa asisikie maumivu yote. Afu zinachomelewa zinatolewa.
Kuna lile swali la kwanza sikulipata vizuri, sijui kama utalikumbuka lilouliza.
Chakula.
Ilikuwa upande wa chakula, lakini nadhani mwenzangu ataendelea na kujibu.
Swali lilikuwa akitaka ngozi iwe laini na isiwe na majimaji. Ukitaka kujua ngozi yako iko sawa na mwili wako uko sawa, daktari ameshinda akirudia kwamba ngozi yako ni kioo cha unachofanya ndani. Na baba wa madawa, father of medicine, alisema let your food be your medicine, kwamba tutumie vyakula vyetu viwe dawa. Katika kutumia vyakula vyetu viwe dawa, lazima kuna vile vyakula tunapunguza zaidi ama usimamishe kabisa. Kwa nini tunapunguza? Kwa sababu vyakula kama hivi na vyakula vingine ambavyo vimejaa sukari kama vile soda, zile juice ambazo zimetengenezwa kwa factory, hivi vyakula unapata kwamba vinaongeza ile tunaita inflammation kwa mwili, ambayo sasa inflammation ndio inaweza jitokeza kama mfano wa chunusi. Na kwa hivyo tukipunguza hivi vyakula, kwa sababu wakati mwingine zinakuja na ile preservatives mingi pia ambayo inaweza irritate ngozi, ni vizuri sasa tule vile vyakula ambavyo tunasema kwamba ni anti-inflammatory foods. Anti-inflammatory foods ni vile vyakula nitasema whole, matunda kama pineapple, paipai. Ukija kwa upande wa mboga vile mchicha wako, spinach yako, carrot, hivi vyote vina antioxidants ambayo itasaidia kupunguza ile damage na pia iko na ile anti-inflammatory effect. Na inflammatory effect si kitu si ya kawaida, ni kama ile ngozi imechibuka inaanza kuwa nyekundu nyekundu, na tumeiona hata kwa chunusi. Kwa hivyo ukitaka hiyo ipungue, tuna include sasa anti-inflammatory foods ambavyo ni kama matunda, Na vitu kama hata hizi tangawizi ambayo ni ginger, it has an anti-inflammatory effect.
Tangawizi
Na ngozi si ngozi tu, kuna ile tunaita collagen. Nitauliza daktari pia aongelelee kidogo. Hiyo collagen ndio itengenezeke kabisa. Kuna vile vyakula tunataka uongeze kama garlic, ile soup ya kuchemsha pia ni mzuri sana kwa collagen, ndio ile ngozi yako iwe ina, ukiipea vitamin A, vitamin E, vitamin C, inakaa iko healthy, iko supple, na ni kama kwa sababu pia kuongeza maji iko hydrated, ina afya.
ina afya. Umetuambia tununue kiazi tamu, kilikuwa ni cha kazi gani?
Kiazi kitamu ni tulisema kuna vyakula ambavyo tunataka kupunguza ambavyo ni vyakula vile viko high glycemic index, ambayo tu ni kuonyesha sukari vile ina kwa mwili. Kiazi kitamu, mamboga haya na matunda hautafananisha na hivi vyakula processed na kwa mfano hii mkate, mchele wa wali wa ile white, vyakula vyote vile whole foods utapata kwamba viko high in fiber, low in glycemic index, na kwa hivyo inasaidia sana. Kwa mfano chunusi zitashuka kwa sababu sukari hazipandi, na ndio sababu hata vitu kama maharage unapata kwa sababu ni whole, uweza itumia kama your source of protein na source ya carbohydrate, badala sasa ya kuja kuongeza wali juu ya hiyo. Umepata ni kama umepata ile it's like a balanced thing, you just need to add mboga.
Okay. Kwa hivyo yule aliokuwa anauliza ale vyakula gani ili aweze kuimarisha ngozi, kwa ufupi tu mpatie kula ABCD.
Kwa ufupi, ukitaka ngozi yako iwe laini, hakikisha kwamba umekula matunda na vegetables kwa wingi. Ukiwa hapo uhakikishe kwamba umeinclude protein zako kama mayai na maharage na pia njugu. Njugu zina protein ya kidogo, lakini pia ina ile mafuta ile tunatafuta ndio skin, ngozi ikae vizuri na ikae iko na afya.
Kuna wengine wakila njugu wanapata allergy. Ale nini?
Kama unapata njugu kutoka na allergy, unapata allergy kutoka na njugu, kuna vitu vingine waweza kunywa kama plain yogurt. Ukinywa yogurt usiende kunywa ile imejazwa sukari.
Vanilla, strawberry.
Ni vizuri unywe ile plain. Na tukiwa kwa yogurt ni kwamba ngozi yako yaweza kukua inasema ni kitu gani inafanyika kwenye tumbo lako. Kwa sababu utaona daktari unaweza sema kuna ile tunaita acne face map, kwamba wakati mwingine acne yako ikiwa hapa ama ikiwa huku kwa mashavu yaweza kukua ni sana ni kipi unakula, ikiwa huku ni hormonal sana. Kwa hivyo ukiona hivyo ni pale tuna introduce ile tunaita pro and prebiotic. Probiotic ni ile kama yogurt, fermented foods. Prebiotic ni zile tunapata. Uzuri wa chakula ni kwamba unapata prebiotic ukipata hiyo anti-inflammatory effect, na pia ukipata zile antioxidants ambazo zitazuia ile damage imefanyika.
Daktari, kuna dada mmoja anajiita Mina Ismail anasema muulize daktari, mtoto akivaa nguo za nylon anajikuna sana na akivaa cotton hajikuni, shida ni nini?
Kuna ugonjwa ule tuliongelea kuhusu unaitwa eczema. So eczema huwa inafanya ngozi ikauke na sikie kujikuna sana. So mgonjwa akiwa na hiyo shida ya eczema lazima tuangalie kuna vitu ambao tunazita triggers ambao zinaweza muathiri zaidi. So mojawapo ni nguo. So lazima angalie zile nguo anavaa. Huwa sana sana wagonjwa kama wanafaa wavae cotton clothes, hizi za cotton. So hiyo zikiwa na nguo za cotton huwa hazifanyi ngozi akawa iwe na shida yote kama kujikuna, irritated. So hizi synthetic, tunaziita synthetic clothes, kina nylon na nini, huwa zinafanya ngozi isikie kujikuna sana.
Okay. Sijui kama ni muda mwafaka hivi sasa kupata maswali kutoka Lamu ama utaniambiaje mwelekezi?
Huku kwetu ni sehemu za joto sana na sana tunatumia maji ya pwani saa nyingi kuoga, na saa za joto huwa tunatokwa na jasho, na kitoa jasho huwa unyeza mpaka ufanya majeraha. Kwani madaktari waweza kutuadvise nini tukiwa tumepatikana na mambo kama haya tuweze kujisaidia zaidi?
Kwa upande ya kwetu pwani kuko na matatizo ya ugonjwa wa ngozi exactly sana miguu, kwa sababu wengi wetu tunatembea bila viatu, Unaenda unakanyaga, kama tuseme mfano uchafu fulani, wewe hauendi kuiosha haraka haraka kwa sababu unaona tu ni kawaida, lakini ile disease ikiingia kwa ngozi, kwa miguu inaanza kuathiri miguu. Wengine huwa ni katikati ya vidole inakuwa nyeupe, inakuwa inawawasha sana.
Pia kama daktari tunakuuliza kwamba hii kutembea bila viatu tunapata mfano ile inaitwa ngudi zile. Sasa vile ngudi tutaomba tutumie dawa gani yenye ambayo ngudi itaweza kuondoka, sababu bila hivyo mguu unaweza unafura, alafu pale mahali ile ngozi hairegei mahali pake mpaka uchomoe ile ngozi, alafu unakuwa unabakia shimo. Sasa tuomba utupeni dawa yenye ambayo tutaweza kutumia, hiyo ngudi itatibika na vile vile itaenda ile ngozi yako na nyama yako kulainika pale kwa sawa kama kawaida.
Daktari, umewapata? Tunaomba majibu.
Kweli. Swali la kwanza liongea kuhusu joto. Eneo la pwani lina joto jingi, so hiyo hatuwezi fanya mengi kuhusu, lakini sana sana kwa nini watu wana sweat sana, wanatoa jasho jingi? Unafaa kuelewa kwa mwili ile process ya kusweat ni kwamba inapunguza joto mwilini, kitu inaitwa thermoregulation. So ukisweat zaidi ni kwamba mwili unasikia joto, unataka ku control your temperature. Swali la pili aliloliuliza ni ile vitu vyeupe vyeupe katikati ya vidole. Lipoongea awali ni hiyo inaitwa tinea pedis ambayo ni fungal infection. So sana sana huwa inapata watu katikati ya vidole vile niliongelea. So hiyo ni fungal infection sana sana kwa sababu ya joto, ama saa ingine ukioga usipoosha, usipopangusa vidole vyako katikati ya miguu vizuri. So baada ya kuoga, najua watu wanajikausha, lakini katikati ya vidole lazima uhakikishe usiache ile maji. Yale maji ndio inafanya ile fungi ianze kumultiply zaidi. Na nilipoongea awali nikaelezea kwamba hiyo pia inaweza kuwa ni sign ya kitu inaitwa diabetes. So saa ingine wagonjwa wa sukari hawajui. So ukiwa na hiyo fungal infection ya miguu, ni vizuri pia uende hospitali ukaangalie, inaweza kuwa labda uko na diabetes, ugonjwa wa sukari ambao haujajulikana.
Inaonekana wakazi wa pwani wamechacha, wanauliza maswali manake hapa kama alivyotueleza Eunice ni kwamba joto
Kumekuwa na jua kali sana. Tumekuwa tukingojea mvua, lakini mambo imekuwa vile amekuwa, na Mombasa kama mji ambayo inajulikana kwa joto sana, it is really affecting us.
Humidity iko very high kutokamana na coastal nature, tuko na bahari, tuko na chumvi, so atmospheric pepo wetu tunaamini sana upepo wetu ni wa chumvi kutokamana na bahari. So sana sana pia tunajua kwamba jua likikupiga lazima utapatikana na hizi sunburn.
Kwa wageni wanaotembelea jiji la Mombasa, hali si ya kawaida, na wengi wanaofika jua jingi pamoja na joto huwa kero kwao na kuathiri ngozi yao na hata afya yao.
Kwenye tumetoka pia jua ni kali, lakini hii ni kali zaidi. Kama mimi ni mweusi already, so sina ile sunburn sana.
Ile mafuta napaka mwenyewe jioni nikifika kule ambako kuna sunburns, naweza kupaka kwa sana, ndio ile sunburn iniondokee.
Kwa wenyeji wanaofahamu ngozi inaweza kuparara kutokana na miale ya jua, na wageni ambao wanafahamu hali hii hutunza vipi ngozi yao hasa uso.
Kuprotect ama kujikinga nisipate sunburn, mi hupaka sunscreen oil before sasa niweke ile makeup.
Ifikapo jioni lazima ufike nyumbani uoge vizuri, utie ile face mask, kuna toner, alafu kuna night cream.
Tumekuwa tukiishi na tunavaa buibui mpaka wengine wanashangaa ni vipi unavaa buibui na hauchomeki. Kuna vikrimu kidogo tunapaka, na pia tunaangalia lishe bora ni gani. Unaangalia kuna mafuta, tunaambiwa hizi mafuta ya nazi tunazidharau, lakini ni mafuta nzuri sana.
Inakisiwa kuwa asilimia kubwa bado hawajafahamu kuwa miale ya jua husababisha ngozi kuparara na kuathiri afya yao hasa ngozi.
Yes, sunburn ni mbaya, iko na athari zake ama effects zake, kwa sababu ile UV light inaweza leta vitu kama skin cancer, ama ifanye hata kama we ni mtu mweupe ukuwe na burns all over your face and your body.
Zingine tukienda kuongea na mtu apata harufu nyingine ambayo si ile yake kawaida. Sasa na pia jambo hilo pia si naona zingine si nzuri kabisa. Kwa hiyo watu ambao wafanya shughuli zao yenye mambo ya mafuta nini, mimi naona ambao siwezi.
Body hygiene. Body hygiene in that mtu aoge vizuri, na unapotoka asubuhi usiende ukitaka wengine wanukiwe na ile majasho yako, mpaka utie kidogo marashi, roll on, ndio uweze kuwa na siku nzuri.
Sana hii jua inaweza kupelekea ukapatwa na pressure, ukapatwa na kisukari, ukapatwa na kisunzi, ukaanguka. Lakini sana sana tunajihimiza, tunaona kila mahali tunabeba maji ama tuko na maji katika mifuko yetu.
Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.
Naam, tunaona wakazi wa Mombasa angalau wanaelewa elewa haya, wametoa pia zile mbinu ambazo wanatumia kukabiliana na hali hizi zinavyowakumba. Lakini baadaye tukirudi, daktari atatupatia tu kwa muktasari ni yapi ambayo yanastahili kufanywa, yapi ambayo yanastahili kuepukwa kwa watu ambao wanaishi katika maeneo yenye joto na jua kali kwa jumla, ili kuweza kudumisha ngozi ambayo itakuwa ni yenye afya. Kwa sasa tunapumzika kidogo, usiende mbali. Muktasari wa taarifa ambazo takuletea saa 7 ni muda usiokuwa mrefu.